Ndugu wanahabari, leo tarehe 4 mwezi wa 8 2021 ningependa kuwapa taarifa ya operation maalum ya kufanya ukaguzi katika maeneo yaliyokuwa maficho ya wahalifu wenye kujihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha na matukio yenye mrengo wa kigaidi katika mkoa wa kipolisi Rufiji. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, eneo hilo la Rufiji kuanzia mwaka 2014 2017 lilikuwa na matukio ya mauaji, unyang'anyi wa kutumia silaha na vitendo vyenye mrengo wa kigaidi. Kazi kubwa ilifanywa katika kipindi hicho na jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, na mafanikio makubwa yalipatikana ya kuwakamata wahalifu pamoja na silaha nyingi zikiwepo za kivita, na hali ikarejea kuwa shwari na wananchi kuweza kuendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo bila hofu. Ndugu wanahabari, baada ya operesheni hiyo kubwa, hali ya amani na usalama kurejea, jeshi la polisi liliona umuhimu wa kufanya operesheni ya kukagua maeneo hayo yaliyokuwa yanatumiwa na wahalifu kwa kipindi hicho, yakiwepo eneo la wilaya Kibiti kwa maana kama vile Rungungu na Nyambunda, wilaya ya Mkuranga maeneo ya Bupu na Mamdikongo. Aidha, wilaya ya Rufiji maeneo ya Nyamitumba, Ngomboroni na Kifuru, nayo operesheni ya ukaguzi imefanyika katika mapori yanayopakana na maeneo hayo. Ndugu wanahabari, operesheni hiyo ilifanywa na maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali kutoka katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Rufiji wakiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Rufiji, kamishna msaidizi wa polisi Kungu Malulu kuanzia tarehe 31 mwezi wa 7 2021 hadi tarehe 2 mwezi wa 8 2021. Matokeo ya operesheni hiyo ya kufanya msako na ukaguzi katika maeneo hayo, jeshi la polisi limejiridhisha kuwa hakuna shughuli zozote za kiuhalifu ikiwepo viashiria vya kigaidi vinavyoendelea katika maeneo hayo ya Kibiti, Mkuranga na Rufiji. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kuwashukuru wananchi kwa ushirikiano wanaoendelea kutoa kwa jeshi la polisi na kuwezesha kupata mafanikio makubwa katika kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu na wahalifu. Jeshi la polisi linazidi kutoa wito kwao kuendelea kutoa ushirikiano na pale watakapoona viashiria vyovyote vya kiuhalifu katika maeneo yao wasisite kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola, wakiwepo pia viongozi wa serikali, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wakati ili kuepuka madhara. Pia jeshi la polisi linaendelea kusisitiza umuhimu wa kila Mtanzania kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi, na anayekwenda kinyume tutamchukulia kuwa lengo lake ni kuvuruga amani na utulivu, na hatutasita kumchukulia hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.